Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi ashabi ajma'in wa ba'd. Watukufu Waislamu na wapenzi wa chaneli ya Imamu Mohamed Malina, leo pia nakuleteni mada ambayo inasema kwamba kinga hii ndio kinga madhubuti katika nyumba ima mji, katika mji wako ima katika nyumba ima katika chumba chako unachoishi. Hii ndio kinga madhubuti kabisa kabisa. Na hii inapatikana katika kitabu cha Wiqayatul Insani min al-Jinni wash-Shaitani, kitabu cha Sheikh Wahid Abdul Salam Bali. Hiki kitabu kinapatikana pia Mtoro tu hapa. Kitabu Sheikh huyu kafundisha, kitabu hichi Sheikh huyu kafundisha kinga ya mwanadamu, yani wiqayatul insani min al-jinni wash-shaitani, kinga ya mwanadamu kutokana na majini na mashetani wa kibinadamu. Yani kafundisha kinga kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani mnaweza Waislamu mkajikinga. Sisi Waislamu tuna kila kitu, kila siku nawaambia Waislamu tuna kila kitu, hutaki kukopia kopia katika dini zingine au kukopia kopia katika vitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akishatufundisha namna gani tunaweza tukajikinga. Kwa hiyo leo nakupa kinga ni nyepesi sana na tumeizoea sana, lakini yakini tu ndio hatuna na ikhlasi na kuamini kabisa kwamba hii inaweza ikawa ni kinga. Hii kinga ni kinga ambayo inapatikana katika ukurasa wa 317, katika ukurasa wa kitabu hichi 317 amesema hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mlango wa inda dukhul albayt, adhkar inda dukhul albayt. Hii ni utajo wakati unaingia ndani, wakati unaingia katika nyumba yako, katika mji wako, ima katika chumba chako. Hii ndio adhkari ambayo ukiisoma wallahi lazimu huo mji una kinga, hiyo nyumba ina kinga, hicho chumba kina kinga. Lakini leo Waislamu hatufanyi mambo hayo kwa sababu tumeshaaminishwa vitu, tumeshaaminishwa maneno mengi sana. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, kwamba Jabir bin Abdullah alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha dakhala ar-rajulu baitihi, mtu atakapoingia katika nyumba yake, fadhkurullahu ta'ala inda dukhulihi, amtaje Mwenyezi Mungu wakati anaingia. Yani useme bismillah basi. Kusema bismillah ni kinga kubwa sana wakati unaingia katika mji wako, na wakati unaingia katika nyumba yako, wakati unaingia katika chumba chako, wewe ambao umepanga nyumba, sema bismillah au sema bismillah rahmani rahim. Anasema hadithi inaendelea, anasema wa inda tuamihi, na katika chakula chako sema tu bismillah basi, sema bismillah basi. Qala shaytani, anasema shetani, unaposema maneno hayo, unaposema bismillah au bismillahir rahmanir rahim, shetani anasema la mabita lakum wala ashaa, leo hakuna, hamna pakula leo mashetani wenzangu. Yani anawaambia mashetani wenzake wote walioko pale, wachawi, majini, msukule. Inaishi katika majumba yetu, wala ambao muishi kisunna, mnaishi shagalabagala, wanakaa katika nyumba zenu. Anasema la mabita lakum wala ashaa, leo nyinyi hamna pakulala wala hamna pakula. Wa idha dakhala falam yadhkuru Allah ta'ala inda dukhulihi, na anapoingia na hakutaja jina la Mungu, jina la Allah, bimaana hakusema bismillah. Qala shaitan, shaitan anasema adraktum limabita, kwamba leo tumepata pa kulala. Wa idha lam yadhkuru Allah ta'ala inda ta'amihi qala, na anasema kama mtu akumtaja Allah, akutaja bismillah wakati anakula, inda ta'ami, katika chakula chake, qala shetani anasema adraktum limabita wala ashaa, leo tumepata pakulala na tumepata pakula. Dua kubwa kabisa bismillah, ambayo ni kinga kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema uongo bana. Yakini tunawaambia, yani watu kusema nimeshamtaja Allah, hakuna shetani hapo, wataondoka wote. Yakini hiyo kwamba nimeshamtaja Allah, nimeshasema bismillah, shetani ataondoka. Wakati naingia nimesema bismillah, shetani watatoka. Wakati nakula nasema bismillah, shetani hawezi kula chakula changu wala shetani hawezi kulala katika nyumba yangu. Una yakini hiyo.
Hatuyasemi maneno haya. Leo tunalala na mashetani katika majumba, leo tunakula na mashetani katika majumba yetu. Wewe unakulaje na shetani Muislamu ambao unadua bismillah? Bismillah tukomea hapo hapo, hata kuongeza bismillahir rahmanir rahim wewe mwenyewe ukitaka. Lakini hadithi zimetuambia ukitaka kula bismillah, sema bismillah basi. Sasa wewe Muislamu, hii tu eti inakushinda, unalala usiku nyau nyau, watu wanakuvuta miguu, watu wanakuchanja chale, kesi nyingi tunakutana nazo. Sema bismillah basi, tumemaliza. Shetani ataondoka, shetani hawezi kula chakula chako, shetani hawezi kulala katika nyumba yako, na inakuwa ni kinga. Wakija wachawi hawaioni nyumba, akija jini hawezi kuiona nyumba wala kuisogelea. Bismillah basi tu inatosha, sema tu bismillah basi. Ukitaka ongeza sema bismillah rahmani rahim, hivyo tu.